Mimi nataka ubadilike mpenzi wangu. Mimi hizo tabia zako za uhuni sizipendi kabisa. Sasa hivyo unavyokuwa na hizo tabia zako ndio utakuja kunioa hivyo kweli?
Eh? Wewe niambia kama nani mimi nibadilike na tabia ya uhuni? Unaingia katika maisha yangu au vipi? Sikiza nikwambie mshambo, ulijilengesha tu. Alafu nishakutumia shida zangu zimeisha, yenyewe nishakupotezea. Kwenyewe hamna a e wala e. Potea, sina shida na wewe tena, sikutaki.
Usinifanyie hivyo, mimi nakupenda.
Niteme. Wewe vipi wewe? Umeona sura hii hapa hii ukiiona tena? Futa katika maisha yako eti sina sita midato nyundo. Nitakuja nikuharibia utuamini. Imeisha haijaisha.
Nyundo, usinifanyie hivyo.
Niteme, niteme.
Sema nini shemu? Hapa penyewe nishakaa sana. Na wewe bwana, naona wewe bwana wako hatokei. Hapa penyewe nataka niondoke, maana kuna mipango mingine inabidi niifanye.
Sawa.
Tuachane na hizo habari za Husna. Maana yani sitaki hata kuzisikia kabisa masikioni mwangu. Yaani kwa alichokifanya, yani sina hata huu mtaa mzima wote wanajua alichonifanyia. Kwa yani wewe tuongee tu na mambo mengine tu.
Kwa nini Husna sasa ameamua kufanya kitu kama hichi dadangu? Ila Husna jamani, hapana. Yaani sitegemea kabisa. Yaani alivyo mpole, mstaarabu, ukimwangalia kwa macho. Kumbe ndo ana mambo ya aina hii. Pole sana dada, lakini. Haya sawa dadangu. Hata hivyo mimi hapa nileta tu hela ya mchezo, hata sikuwa na mambo mengi.
Ah, sawa, karibu.
Haya, asante.
Utakavyonona, utakavyoniona nipo dundo, nasema ukiniona nyundo, utakavyonona nipo dundo. Oh. Oyapo ame.
Vipi hapo mama mkali?
Ulikuwa wapi? Mbona umechelewa kurudi? Au ndo umetoka kwa wanawake zako?
Mama mkali, unajua nimetoka hapa na nipite maskani pale kwa wanangu salamu, alafu ndo nimegeuka mama.
Au ulikuwa huko kwa wanawake zako?
Hi? Acha wivu basi mama mkali, mbona kama hivyo kwa mata mapepe?
Kwa hiyo unataka nisiwe na wivu? Wivu lazima, kwa sababu nakupenda.
Mimi na demu gani mwenye zaidi yako? Wewe mwenyewe unajua mimi nimebelieve kwako mama eh? Nyundo msela hapa 96 nimependa. Sema twende ndani basi.
Kwa hiyo unataka mimi nisiwe na wivu?
Amen.
Ah, shangazi.
Eh.
Habari?
Salama.
Kwema?
Kwema jamani, za siku.
Ah, safi. Hapa na wapi? Naona upo lesi lesi sana.
Ah, nataka nifike hapo mbele.
Haya, niambie shangazi.
Eh. Ah, jamani kimya, hata nyumbani hauji.
Ah, shangazi yangu kweli ni kimya na kuna kazi kidogo nimepatapata na ndio maana utakuta niko busy sana na kazi. Na nimeamua kupanga huko huko na kufanya kazi.
Sawa, sasa mimi nilikuwa na shida.
Ndio.
Hata sijui utapata muda baadaye uje nali nyumbani pale tuje kuongea vizuri.
Ah, sawa. Sawa, mimi nitafika. Eh.
Sawa.
Hata kidogo.
Bana, mimi sitaki.
Sasa lakini nini mama mtu? Ni kama nzuri.
Huko.
Kweli. Najua sana nikiwa na wewe. Hata mashemeji zako wenyewe wanajionea. Onja basi.
Bana, mimi sitaki.
Kaza wewe. Sasa muona wa mtu yuko hapo.
Samahani Nyundo, tunaweza tukaongea pembeni mara moja?
Lopoka basi vipi mbona atiagiza kama hivyo wewe?
Nyundo, mimi bado nakupenda baba yangu. Naomba unisamehe tu kwa kile ambacho nimekiongea jana.
Wewe mbona jau kama hizi hapo kistoni eh? Wanachukulia poa nini nikampende mama yako usinipende mimi. Afu wauni waga tupendi, watu je kubilifu katika maisha. Na tuna historia ya kupenda. Afu kila nipigia kibao kama vile kwenye bendi wote mtaani hapo ukienda kiingilia watu waingilie. Waje kusikiliza wewe. Sasa nisikilize. Oya, nitakuja nikuchafua, nitakuja kuamini katika maisha yako yani. Umeona hii sura hii? 96 midato nyundo kiponza. Wewe pagawa 4 5 katika maisha haya. Nitakuja nikutie ule mafu, nitakuja nikupigie jile mwili mzima yani. Si umenielewa? Oya, mimi na mtu wangu ambaye nampenda yani. Oya, chupi tako wa ubavuni. Hapo yenyewe kashatukuza afu unaleta mapepe kama hayo. Huwa amesifagili mind. Mara nyingine hujakutana kama hivi. Na kuharibia. Mamkali, nyuka tungoe.
Wewe demu. Kinakuwasha au? Wewe unataka kukikuna? Wewe ukiachika achika basi. Mbona kuja kutushia steam zetu hapa? Watu tumeshapagawa afu maisha yashatuchanganya, tumechanganyikiwa katika vichwa vyetu. Oya. Sina muda wa kurembesha. Niambie kinyago chako kifutike.
Alafu achana na mume wangu. Mbona king'ang'anizi wewe dada hujui kuachika?
Mamtu, nyuka tuondoke.
Sikia wewe shemeji feki. Mimi nilikwambia achana na yule mjinga. Yule msichana ana mademu kibao, afu mademu anamfagilia kibao. Wewe unaanza kubinduka binduka naye kuanzia sasa hivi. Sijui kakanyaga tena hapa maskani. Haya, potea, poteza miguu yako hapa. Sirudi tena.
Wewe nayo naimba imba tarabu, sijui Khadija Kopa, sijui Mzee Yusufu, mimi hata sikuelewi. Sura yenyewe mbaya mpaka unatisha. Shikilia muda mwingine na wewe, mademu mademu, sipende kufagilia. Utauponza nawe muda mwingine. Kuwa makini. Kitulize na wewe kipwindo chako hicho.
Hebu wewe ngoja kwanza. Wewe unatembea upande upande umepinda. Ombo wetu we Mungu kakuumba hivyo. Afu nyie ndo kundi moja na ule mtoto mmeniletea mambo kibao ya miayusho. Asa nataka nifanye kitu mkahadisiane ukoo mzima. Wewe unajua Maskotimbe? Naongea na hao mboi. Nne saba unamjua? Mimi nina roho mbaya mwanangu, afu mimi kitu mchonifanyia tu story kimeniuma. Oa sogea hapa sasa.
Eh, blaza. Aisha tu blaza wangu au vipi? Wenyewe waone kwa kisela au vipi?
Oa usinichekee mwanangu, mimi sina mpango wa kununua meno baharia. Usiche?
Cheke.
Unasemaje?
Kai kwanza bro.
Yaani hapa umejiongeza. Na la sivyo usingetoa sadaka mwanangu. Kama unavyojua mimi ningekuchalazia. Pita hivi mimi nipite. Pita hivi afu tembea vizuri. Stop.
Oya poa, nimepagawa na vitu vyangu kichwani sipo sawa, maji ya kunywa naweza kunawa, naweza kidole kimoja changu nikavunja.
Mpenzi wangu, hapa nilipo mwepesi kama tabu ya pili.
Mpaka uzito nimejua ulipo. Kwa masikioni sijatoa vipuli. Husna, kweli mimi msela itikeli, ila kwa mapenzi yako ndege kanasa kwenye ulingo. Haki ya mama tena, wewe ni zaidi ya uwaridi, maana moyo wangu umekupenda wewe, na sidhani kama kuna mwingine wa kuzidi. Nakupenda sana mchumba, unayajua mama, tukianza moja wewe ukubali ifike 99 bila kukamilisha 100. Nimeenjoy sana, sijui nikwambiaje, ila naamini huwa na ladha zaidi ya asali, na tunda lolote lile halikufikia wewe. Nimezunguka sana hapa, nimefanya sana usela wangu, nimeonyesha namba, nimekinda, nimeponda, nishafanya kila kitu, ila kwako wewe nimenasa. Sina utamu misiri ya nini? Hmm? Nakupenda, sitona mwingine zaidi yako, na nathamini pia thamani na pendo lako kwangu, na sio siri, leo nimechovya palipo sahihi. Karibu kwenye moyo wangu.
Napenda kufanya kitu akili inanituma, chezea vyote ila sio hii nyundo ya chuma. Na kuna wakati paka roho inaniuma, mbona Mungu hakunipa huruma, huruma. Utakavyoniona nyundo, utakavyoniona nipo dundo, nasema ukiniona nyundo, utakavyo.
Nafurahi kusikia hivyo. Alafu pia Husna mama, una yule mwanangu Govi yule, Govinda yule tunampata eh?
Ndio.
Kamuelewa kichizi, yani shoga yake ambaye alikuja naye pale mtaani. Ah, mambo zako unafeli, shemeji zako atakukunjia. Unajua nakubelieve na nakukubali sana, alafu najua mwenyewe ukaweza ukafelisha kutokana na harakati zetu pale maskani kwangu, wale wanangu, wale damu yangu, shida na raha napitia nao. Em, fanya hivyo basi, acha kuzingua, utanikera sasa. Ama unapenda kuniona nikinuna?
Mm-mm.
Hmm?
Hapana.
Basi sawa, nitajitahidi kufanya hivyo.
We baba, safari ya wapi tena mwenzetu?
Natoka. Alafu hakikisha uondoki mpaka mimi nirudi, maana siku hizi kuna wezi sana, wasije wakaja kuvunja hii milango wakaingia ndani wakaiba ile TV inchi 32 yangu.
Yaani wewe baba bure kumbe. Yaani baba wa ovyo wewe kumbe. Eti wasije wakaingia humu ndani wakaiba TV. Kwa hiyo humu ndani kitu cha thamani sana unachokiona humu ndani mwako ni TV tu, si ndio?
Ndiyo ya thamani, maana nimekuja kwenu kukuoa, hata TV ya chogo tu hamna, hata huo umeme tu hamna, na kazi ya kutumia vibatari tu.
We baba wewe. We baba wewe. Hizo dharau sasa unaanza kuleta hizo. Kwa TV gani? Kwa kipi? Kwa hicho kitv chako kinaanza kufanya unatunanga nyumbani kwetu, si ndio? We baba jiheshimu wewe. Ishia hapo hapo tena. Acha dharau. Hizo dharau tunaleteana ujue. Oho.
Nishakwambia usiondoke mpaka mimi nirudi. Nimemaliza.
Wewe, aya sawa.
Nimefika kule ofisini kwako sijakukuta, nikaulizia wakaniambia umehamia huku.
Ndio nimehama kwa sababu kuna vitu vilikuwa haviko sawa. Yule mwenye nyumba pale nilikuwa simuelewi. Naweza nikaacha vitu vyangu, nikaenda kesho kuna vitu naona vimepungua, nikimuuliza anachokijibu sielewi, kwa hiyo nikaamua nitafute sehemu nyingine ya kukaa.
Ah, ila hata hapo pia sio pabaya. Hivi fundi, nikuulize kitu.
Nakusikiliza.
Hivi kuna ulazima wa kumweleza mtu hisia zako ilhali yeye anajua?
Ulazima upo kwa sababu kila kitu kina maana yake. Kumwambia ni nzuri kwa sababu anaweza akawa anahisi kitu kingine ambacho haumaanishi hivyo.
Na kwa nini umeniuliza hivyo?
Hamna. Nimekuuliza tu nikitaka kujua. Hivi unajua kama mimi nakupenda?
Kivipi yani sijakuelewa?
Yaani namaanisha mimi na wewe tuwe na mahusiano ya kimapenzi.
Sasa kama mimi nipo kwenye mahusiano inakuwaje? Nakutania bana.
Basi mimi naomba nikuombe kitu. Naomba mimi na wewe tuwe kwenye mahusiano ya kimapenzi. Yaani nataka unipende nami nikupende.
Nikwambie kitu Melissa, wewe ni mwanamke fulani ambaye ni mzuri na unapaswa kupendwa, lakini pia itapendeza kama ukiwa sehemu ambayo ni sahihi, na mimi naamini kwamba sijui, lakini najiona mwenye bahati kwa sababu kitu ambacho umeniambia ni kitu ambacho pengine ilipaswa mimi ndo nikwambie. Kwa hiyo sina jibu baya juu ya hiko kitu ambacho umeniambia. Najivunia kuambia hiko kitu na wewe. Nakupenda.